Riyadh TV Online ZNZ, na leo hii nakujuza pia kuhusiana na utafiti ambapo wanawake wanaoamka mapema wapo kwenye uwezekano mdogo wa kupata saratani ya matiti. Naam, wanawake wanaoamka mapema wapo katika uwezekano mdogo wa kupata saratani ya matiti kwa mujibu wa utafiti nchini Uingereza. Kundi la wanasayansi kutoka chuo cha Brighton wanasema sababu ya uhusiano wa muda wa kuamka na hatari ya saratani bado inahitaji kufahamika. Wanaongeza kuwa ugunduzi huo ni muhimu kwa kuwa unamuathiri mwanamke. Kila mtu ana kile kinachofahamika kama saa ya mwili ambayo inaonyesha jinsi mwili unafanya kwa saa 24. Hii inajulikana kwa lugha ya Kiingereza kama circadian rhythm. Inaathiri kila kitu kutokana na muda tunaolala, hisia zetu na hata hatari yetu ya kupatwa na mshtuko wa moyo. Lakini sio kila saa ya mwili ya kila mtu inaonyesha muda ulio sawa. Watu wa asubuhi au larks huamka mapema, hufanya kazi mapema na huchoka mapema pia. Watu wa jioni au owls huwa na wakati mgumu kuamka mapema, huwa na mazao baadaye jioni na hupenda kulala wakiwa wamechelewa. Hata watafiti hao kufikia hivyo, walitumia njia moja ya kuchambua data inayojulikana kama Mendelian randomization. Walichunguza DNA inayoonyesha ikiwa sisi ni watu wa asubuhi au watu wa jioni. Walitumia taarifa hizo kuwafanyia majaribio wanawake 180,000 nchini Uingereza. Walionyesha kuwa watu walio na genetic za kurauka mapema, yaani kuamka mapema, walikuwa na hatari ya chini ya kupatwa na saratani ya matiti kuliko wale walio na tabia ya kutoamka asubuhi mapema. Athari hii ni kubwa kwa kiwango gani? Karibu mwanamke mmoja kati ya 7 hupata saratani ya matiti nchini Uingereza katika maisha yake. Lakini uchunguzi huu uliangazia kiasi kidogo cha maisha ya mwanamke, kwani katika kipindi hicho ilibainika kati ya watu wawili miongoni mwa watu 100 wasioamka mapema walipata saratani ya matiti ikilinganishwa na mmoja kati ya watu 100 walioamka mapema. Umri na historia ya familia ni baadhi ya masuala yanayochangia mtu kuwa na saratani. Lakini unaweza kujiuliza swali kwamba je, usingizi mnono unaweza kuzuia saratani? Si rahisi namna hiyo. Kutokana na yale ambayo ameweza kuyasema Dr. Richmond, amesema bado ni mapema kuwapa ushauri wa moja kwa moja wanawake juu ya swala hilo. Nikimnukuu kauli yake alisema ya kwamba bado tunahitaji kujua kwa nini mtu anayechelewa kuamka kuwa yupo kwenye hatari kuliko wa asubuhi. Inabidi tufumbue fumbo hilo kwanza. Mwisho wa kumnukuu. Bado kuna maswali mengi ambayo hayajapata majibu juu ya uhusiano kuwahi ama kuchelewa kuamka na uwezekano kupata saratani. Lakini je, watafiti hawa wapo sawa? Ni moja katika maswali ambayo naamini utakuwa unajiuliza pia. Sayansi kwa kawaida haitoi majibu ya uhakika kwa asilimia 100, lakini utafiti huu tayari una mashiko kiasi. Shirika la Afya Duniani, yani WHO, katika moja ya tafiti zao wameonyesha kuwa kujinyima usingizi ama kuusumbua mwili kutoka usingizini mapema kuna uhusiano na hatari ya kupata saratani. Wakati ambapo Dr. Richard Bax kutoka taasisi ya Breast Cancer Now amesema, nikinukuu, matokeo ya utafiti huu yanaongeza ushahidi uliokuwepo juu ya uhusiano wa usingizi na cancer ya matiti, lakini utafiti zaidi unahitajika ili kupata majibu ya baadhi ya maswali ambayo yanagonga vichwa. Hii ni Riyadh TV Online ZNZ. Endelea kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele iliyo mbele ya neno subscribe ili usipitwe na habari yote mpya kutoka hapa Riyadh TV Online ZNZ. Una lolote la kuniambia kuhusiana na utafiti huu? Niandikie hapa katika comment section hapo chini.